Ili hizi changamoto tuendelee kuzi reduce au kuziondoa kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu, mpo kwenye darasa muhimu, darasa muhimu kweli kweli, ambalo kila mmoja anapaswa kutenga muda wake wa kutosha ili kuhakikisha anaondoka na hizi kanuni, nje tu ya kuzisoma na kuzielezwa vizuri. Katibu, kama kuna uwezekano wa kupatiwa soft copy wapatiwe kwenye email zao, kwa sababu sio cost. Mtu akitaka hard copy ataenda kuziduplicate yeye, otherwise labda kama mnaweza kufanya utaratibu mwingine. Lakini football kama nilivyosema hapo mwanzo imepitia kwenye mabadiliko mengi sana. Mpaka leo tunakuwa tuna kanuni, ina maana kulikuwa kuna changamoto ambazo zina face tasnia. Sasa changamoto huwa haziishi, changamoto huwa zinabadilika according to the mazingira, time na vitu vingine. Kwa hiyo changamoto zilizokuwepo kwenye football miaka 77 sio zilizoko leo. Kwa hiyo ndugu zangu, mzichukue hizi kanuni kwa umakini mkubwa. Mzichukue hizi kanuni kwa umakini mkubwa, na hatutarajii sasa, hatutarajii kuona zile contradiction ambazo zinakuwa solved na kanuni zinaendelea kujitokeza tena. Ya mwaka jana tulipata changamoto kwenye uendeshaji wetu wa ligi, na ndio maana mnaona leo kuna hizi seminar. Kumekuwa kuna matukio yanayojirudia rudia kwenye viwanja ya uvunjifu wa kanuni. No. Yaani labda niwaambie kitu. Kama huwezi kubeba maumivu ya mpira, ni bora uupishe mpira. Mnanielewa? Kama huwezi kubeba maumivu ya mpira, kama unavyobeba furaha yake ya mpira, ni bora uupishe mpira. Errors ya football duniani ipo na huwezi kuiavoid kama ilivyo errors kwenye maisha mengine yoyote. Ile errors ya football inayotokea ndio inatengeneza historia ya football, ndio inatengeneza matukio ya football. Leo tunajaribu kutumia kila aina ya teknolojia kupunguza tu makosa ya kibinadamu kwenye football. Tumekuwa tuna goal technology, tuna VAR, zote hizi ni katika watu wabuni kupunguza nini? Kupunguza makosa ya kibinadamu ambayo yanatokea kwenye mpira. Mwamuzi sio mashine.
Itatufanya tuendeshe vilabu vyetu vizuri zaidi, na pia itatufanya kwamba tuzidi kupata kuongezea watoto zaidi ya elimu, kwa sababu hii semina hatujawahi kuipata hata siku moja, ndio imekuja kuwa mara ya kwanza kwenye msimu huu kuipata. Kwa hiyo sisi tunaishukuru sana SIREFA, tunashukuru sana SIDIFA kwa kutupa hii semina. Naamini tutaifanyia kazi na tutaonyesha mabadiliko makubwa sana kupitia ligi ya mkoa ya msimu huu.
Asante, mimi naitwa Farijala Mohamed Mumo, katibu wa FA Iramba na Mkalama. Tumehudhuria semina kwa ajili ya maandalizi ya ligi ya mkoa wa Singida, ligi daraja ya tatu under 20. Semina hii imekuwa na faida kubwa kwa ajili ya kuandaa viongozi wa timu ikiwahusisha makocha, na itasaidia kwa ajili ya ustawi wa mpira, hasa mabadiliko ya baadhi ya kanuni za uendeshaji wa mpira zinazowataka wachezaji, viongozi pamoja na makocha ili kurahisisha uendeshaji wa mpira na kufanya ligi iwe bora. Na tukitoka hapa tutaenda kuwashirikisha na wale makoches wengine ambaye hawajafika hapa kwenye semina, ambaye timu zao hazihusiki kwenye ligi daraja la tatu. Tutawaita, tutakaa pamoja na hawa makocha na viongozi ambao wamehudhuria hii kozi hapa, ili tuweze kuwafikisha na wenyewe waweze kupata faida kwa siku nyingine, iwe ni rahisi kwa kuelewa na kushirikisha wenzao pamoja na wachezaji wao kwa ajili ya maendeleo ya mpira wa miguu.
Kwa majina naitwa Seif Juma Kawega almaarufu Diego Costa. Tupo kwenye kamati au kikao kifupi cha maandalizi ya ligi ya mkoa wa Singida. Hii kamati inaandaa vizuri sana kwa sababu inatoa taarifa ya kanuni mpya, taratibu ya kuendesha ligi kwa usahihi zaidi. Kwa hiyo inatoa vigezo vipya vya mashindano atakavyoenda na inasaidia watu kuandaa timu zao kutokana na vigezo vinavyotakiwa. Kwa mfano, hii kamati inataka timu yako iwe na wachezaji chini ya umri wa miaka 20. Kwa hiyo unapokuja kwenye kikao unapata hiyo taarifa, inaondoa migonganiko Mingi katikati ya mechi. Pia inaandaa waamuzi vizuri na timu yote kwa ujumla.
Kwa ita
Jina naitwa Daudi Juma, katibu chama cha mpira wa miguu mkoa wa Singida. Tupo leo kama mlivyotutembelea na viongozi wa vilabu 23 ambavyo vinatarajia kushiriki ligi yetu ya mkoa kwa msimu wa 23-26. Na ligi yetu ya mkoa ndio huwa inafungua pazia ya mashindano yote rasmi ya ligi ya chama cha mpira wa miguu mkoa wa Singida. Kwa hiyo tunaanza na ligi ya mkoa, tutakuja na FA mkoa, tutakuja na ligi ya wanawake mkoa. Mwaka huu pia tutakuwa tuna ligi ya wasichana chini ya umri wa miaka 13 mkoa, tunamaliza na ligi ya vijana ambayo ligi ya vijana ndio huwa tunacheza mwezi wa 4. Kwa hiyo msimu huu tunauanza na ligi ya mkoa. Ligi yetu inatarajia kuanza tarehe 18 mwezi wa 10. Kwa hiyo tupo kwenye mchakato kama mlivyoona semina yetu, tunapitisha viongozi kwenye kanuni ili kupunguza migogoro katika ligi yetu. Kwa hiyo tunaweka kwenye kanuni, jana tulikuwa tuna waamuzi, tulikuwa na semina nao, walikuwa wanaelekezwa na mkufunzi wetu wa mkoa Abdalla Mwenye Mkuu, alikuwa nao darasani, lakini pia alitoka akaenda kufanya nao training magereza pale. Kwa hiyo baada ya zile training kama alivyoelekeza mwenyekiti, tutakuja kuwaita sasa. Hizi ni hatua za mwanzo, tutakuja kufanya selection sasa za wale ambao qualified, atatuletea mkufunzi ndio tutawatumia. Kwa hiyo wale tutakaotumia kwenye ligi tutakuwa na semina nao pia kuwaelekeza ili kupunguza kelele na migogoro kwenye ligi yetu. Unajua makosa hayakosekani, lakini kama chama tumechukua hatua, vilabu tumezipa kanuni, tunawaelekeza kwenye kanuni, lakini tunakuwa tuna mfumo wetu wa usajili. Awamu hii tunasajili online. Tutakuwa tuna online form ambao vilabu watajaza, watathibitisha kule kwa mchezaji mmoja mmoja. Sisi SIREFA tutaziupload, tutaandaa leseni, vitambulisho vya wachezaji, then tutacheza ligi. Tupo katika hatua hizo.
Na
Katibu, hii semina nafikiri mwenyekiti ametoka kuongea kwamba ni si hali tu ambayo hatujaizoea kwamba huwa tunacheza ligi kwa kukalili kwamba kanuni zinasema hivi, zinasema hivi. Kwa hiyo sasa kulingana na kucheza muda mrefu bila kupita kwenye kanuni, ndio maana leo tumeamua kuwaita viongozi ili tuwapitishe kwenye kanuni. Ligi yetu sisi haina changamoto. Ligi mwaka jana tumecheza na timu 12, tumempata bingwa vizuri kabisa katika uwanja wetu wa CCM Liti bila changamoto yoyote. Hakuna ligi isiyokuwa na changamoto, na changamoto inapotokea ndio raha yenyewe ya ligi, na kingine ndio inatupa sasa picha ya kuendelea kuboresha hizi kanuni. Mpira wote duniani kokote, ligi yoyote ile inakuwa ina makosa ambayo yanapelekea sasa uwepo wa kanuni mpya au uundwaji wa kanuni mpya ambazo zinajaribu kukava yale yaliyotokea msimu uliopita. Sisi tunachoendelea nacho hapa ni kuwapitisha kwenye kanuni, kuwakumbusha, na kama kulikuwa kuna changamoto msimu uliopita, hizo changamoto inawezekana unaweza kusema changamoto, kumbe ukuelewa utaratibu unakuwaje. Kwa hiyo tumewapitisha ili waone hizo taratibu pia, kama ni changamoto zikitokea tutarejea kwenye kanuni ambazo na wao pia wamezisoma.
Nne ambazo zimequalify katika msimu ambao umeisha wa ligi daraja la nne, na ni timu nzuri ambapo bingwa alikuwa Mungu Maji, alafu mshindi wa pili alikuwa ni Rubia Sports, mshindi wa tatu alikuwa ni Singida City, na wa nne ambaye amepanda katika hao alikuwa ni Small Tiger. Timu zenye wachezaji vijana, umri mzuri, ambazo zilionyesha ushindani na kimsingi kwa kweli hata ligi yangu ilikuwa nzuri. Kwa hiyo katika ligi ya mkoa mimi nimepeleka timu zangu nne kutoka wilayani kwangu na naamini bingwa atapatikana kwenye wilaya yangu hapa. Yeah.
Ukiamini kupitia nini?
Naamini kutokana na ubora kwanza wa ligi yangu ilivyokuwa huku daraja la nne. Timu zote zile zote nne zilizopanda kwanza, ukiziangalia hata wakati wa kucheza ligi yetu ya daraja la nne, timu zote naweza kusema zilifaa kuwa mabingwa, lakini basi bingwa lazima apatikane. Hatua za nusu fainali nyingi zilivuka kwa penalty mpaka hata mshindi wa tatu kapatikana kwa penalty. Fainali peke yake ndio ilikuja kutoa matokeo tofauti tena ya goal difference goli moja, kuonyesha kwamba hizi timu zote nne uwezo na kushindana kulikuwa karibu kunalingana, na nashukuru timu zinajiandaa vizuri, na ndio maana unaona hapa hata timu zangu zimefika.
Naam, semina hii ambayo inafanyika inakurahisishia kiasi gani kwa timu zako kufuata kanuni vizuri kuelekea katika ligi ya mkoa?
Kwanza uzuri wa mpira wa miguu, asilimia kubwa kanuni zetu na taratibu zetu ni za kuadapt, zinatofautiana tu level.
Kwa hiyo wanachokifanya SIREFA maana yake inanirahisishia sana mimi kwa timu zangu. Uzuri hata sisi wakati tunafanya ligi yetu tulifanya semina ya kanuni za ligi daraja la 4 ambazo timu zangu zilizoshiriki hapa wanaongezewa nyama tu kwenye skeleton ambayo tayari sisi tulisha itengeneza. Kwa hiyo naamini kiwango cha nidhamu, kiwango cha usimamizi kitakuwa kizuri kwa timu zangu, kwa sababu kwanza wamepractice hicho kitu tulipokuwa tukiwa daraja la 4, na sasa wanakuja daraja la 3 wanakutana na kitu kinachofanana na kile au kimeongezeka kidogo. Kwa hiyo naamini kitawasaidia sana. Labda wito tu mkubwa ni kwa wale vilabu ambao hawapo wanashiriki ligi daraja la 3 lakini hawakufika kwenye semina hii. Ni wakati pekee sasa wamepata fursa wafanye juhudi kupata angalau kanuni na kuelewa. Na kimsingi kanuni zinapunguza sana kuleta changamoto za ligi zetu, kwa sababu asilimia kubwa makosa mengi yanayotokea ni makosa ya kutokujua. Yaani mtu hajui kanuni inasemaje, kanuni inataka nini, kwa hiyo anakuta anadhani ana haki, kumbe hana haki, anadhani amepatia, kumbe hajapatia, au anadhani amekosea, kumbe yuko sahihi. Kwa hiyo kwa timu zangu mimi naona.